Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukurani zangu za dhati kwa Wanamwambe kwa kutupokea vizuri, lakini pia na wao kuja kujumuika nasi kwenye jambo hili la kimaendeleo la nchi yetu. Hii ni kuonesha kwamba sote tuna hamu ya maendeleo ndani ya nchi yetu ambayo yanasimamiwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndugu zangu Wanamwambe, tumesikia taarifa ya ujenzi pamoja na changamoto ambazo zilijitokeza awali, lakini tuseme ujenzi unaendelea vizuri. Na mimi nimeona kwamba sasa hivi wamesema iko asilimia 27, lakini kwa sababu chini kulikuwa kuna kazi kubwa zaidi na ngumu zaidi, naamini kwa sasa spirit ya kufanya masaa 24 itaweza kusogeza hii kiwango cha asilimia, na ni imani yangu baada ya mwezi mmoja ujao tutakuwa tumefika hatua kubwa zaidi. Maelekezo yangu kwa wakandarasi ni kuhakikisha kwamba tunafanya kwa umakini kazi hii, lakini tunafanya kwa spidi kubwa. Mradi huu, mategemeo yangu na mategemeo ya serikali ni kuja kuuzindua kwenye sherehe za Mapinduzi ya Januari 2024 penye uhai inshallah. Lakini pia kabla ya kuuzindua huu tutakuja kuwekea jiwe la msingi. Na mimi naangalia kati ya Novemba mwishoni ama Disemba mwanzo tuje tuweke jiwe la msingi. Na mimi nina asilimia ambayo nitahitaji, sitaweka jiwe la msingi mpaka tuone kwamba hiyo asilimia imefikia. Na mkandarasi, zingatia kwa kazi ambazo wanaweza kufanya vijana wa hapa, waendelee kufanya vijana wa hapa. Na kama zile za kitaalamu hizo hatutaziingilia, lakini zile ambazo wanaweza kufanya vijana wa hapa wapewe vijana wa hapa wafanye kazi, na hilo lisimamiwe kwa utaratibu wote. Na sisi tutahakikisha kwamba viongozi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya huko hapa, simamia hilo jambo, vijana wa hapa wawe wanafaidika na mradi huu ambao mimi naamini kazi nyingine wanaweza kuzifanya. Lakini na wao ambao watapewa kazi, mimi niwasisitize uaminifu na uadilifu kwenye kazi hizi. Na mawasiliano, waje waangalie barabara hii, waanze kuiweka sawa kabla hiyo mvua haijafika. Lakini baadaye niwahakikishie tutajenga barabara ya lami mpaka kufika kwenye shule hii hapa. Ni kiasi cha muda tu, naomba mtuvumilie, lakini kwa sasa tutawaelekeza wenzetu waone namna gani ya barabara hii watu waweze kufika hapa shule muda wote.